Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumanne Aprili 5 mwaka 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia barani Afrika, draw ya kupanga michezo ya hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho itafanyika jioni ya leo Aprili 5, makao makuu ya shirikisho la soka Afrika CAF, Cairo nchini Misri. Draw hii itahusisha jumla ya timu 8 kwenye kila upande zilizofuzu kutoka hatua ya makundi. Kwa upande wa kombe la shirikisho, timu zilizofuzu ni Al Hilal Tripoli, TP Mazembe, Orlando Pirates, RS Berkane, Pyramids FC, Al Ittihad, Al Masry pamoja na wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club. Kwenye draw hiyo, timu itakayokutana na Simba ni moja kati ya TP Mazembe, Al Ahli Tripoli na Orlando Pirates. Na michezo ya robo fainali inatarajiwa kupigwa kati ya tarehe 17 na tarehe 24 mwezi huu, na Simba itaanza kucheza mechi ya kwanza nyumbani Tanzania kabla ya kumfuata mpinzani wake ugenini atakayepangiwa. Na kwingineko, mchezo mmoja wa ligi kuu ya England uliopigwa usiku jana na Arsenal the Gunners kufungwa bao 3-0. Kipigo hicho kimewafanya Arsenal kusalia katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu ya England EPL wakiwa na alama 54 sawa na majirani zao Tottenham Hotspur walio nafasi ya 4, na Crystal Palace wamepanda kutoka nafasi ya 12 hadi nafasi ya 9 wakifikisha alama 39. Mabao ya Crystal Palace yalifungwa na Jean Philippe Mateta, Jordan Ayew pamoja na Wilfred Zaha aliyefunga kwa mkwaju wa penalti na kumfanya Zaha kuwa mchezaji wa tatu katika wachezaji waliopewa penalti nyingi zaidi katika historia ya ligi kuu ya England akipewa penalti 18, akizidiwa na Jamie Vardy aliyepewa penalti 21 na Raheem Sterling aliyepewa penalti 23. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Louis van Gaal alikuwa kocha wa Manchester United kwa misimu mingapi? Na jibu ni Louis van Gaal alikuwa kocha wa Manchester United kwa misimu miwili tu, kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2016. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inauliza, kocha wa PSG Mauricio Pochettino ni raia wa nchi gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, michezo miwili ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League itachezwa leo majira ya saa 4 usiku, ambapo klabu ya Benfica watakuwa wenyeji wa Liverpool, mchezo utakaopigwa katika dimba la Estadio da Luz, na Benfica watakuwa na kazi ya kuwazuia Liverpool walioshinda michezo yote minne ya ugenini msimu huu kwenye michuano hiyo. Na kule nchini England katika dimba la Etihad, Manchester City watawakaribisha Atletico Madrid, ikiwa ni mara ya kwanza timu hizi zinakutana kwenye michuano ya mabingwa barani Ulaya. Na kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone amesema atayatumia maeneo dhaifu ya Manchester City ili apate ushindi kwenye mchezo huu wa mkondo wa kwanza akiwa ugenini. Na tumalizie kunako masumbwi, pambano la marudiano kati ya mabondia wa uzito wa juu duniani Anthony Joshua pamoja na Alexander Usyk linalotarajiwa kufanyika mwezi wa 6 mwaka huu, likiwa ni pambano la kutaka kulipa kisasi kwa Joshua na kurudisha mikanda yake ya uzito wa juu ya WBA, WBO na IBF inayoshikiliwa na Usyk baada ya kumtwanga AJ mwezi Septemba mwaka jana. Kwa mujibu wa promota wa bondia Usyk, Alexander Krassyuk, amesema pambano hilo la AJ na Usyk linaweza kufanyika nchini Saudi Arabia, na ameweka wazi kuwa ndani ya wiki mbili zijazo watakuwa wameshathibitisha tarehe na sehemu ya pambano hilo, huku ikidaiwa kambi ya Anthony Joshua inataka pambano hilo lifanyike nchini England. Kwa upande wa Touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa draw ya kupanga michezo ya robo fainali ya michuano ya vilabu barani Afrika.
Bana, wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club watajua hatima yao leo kwenye michuano ya kombe la shirikisho, watacheza dhidi ya timu gani katika hatua ya robo fainali, kwa sababu draw ya hatua hiyo inafanyika hii leo. Simba wanaweza kukutana na Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini, Al Ahli Tripoli kutoka Libya au TP Mazembe kutoka Kongo, sababu kanuni inasema vinara wa makundi watawekwa juu na timu zilizomaliza nafasi ya pili basi zitaokotwa na kuweza kupangwa. Kwa hiyo hao ndio potential opponent ambao Simba anaweza kukutana nao, na kumbuka katika hatua kama hii Timu ambazo zinatoka taifa moja zinaweza kukutana, lakini timu ambazo zilikuwa kundi moja haziwezi kukutana. Hivyo Simba na RS Berkane hawawezi wakakutana tena. Ngoja tuone Simba watapangwa kwenye kundi gani. Nakumbuka katika hatua hii Simba wao wataanzia nyumbani na watamaliza ugenini kulingana na opponent ambaye watapangiwa. Lakini pia ligi ya mabingwa barani Ulaya usiku wa leo inapigwa michezo miwili, Benfica dhidi ya Liverpool, lakini Manchester City watakuwa nyumbani kuwakaribisha Atletico Madrid. Diego Simeone ameapa kutumia madhaifu ya Manchester City kuweza kupata ushindi dhidi yao usiku wa leo. Ngoja tuone leo hii matukio hayo mawili makubwa yataishaje.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.